Aina ya majeraha ambayo kidogo inaonekana ni ya hatari kama yatapuuzwa. Kulipuuza jeraha kama hilo ni kumruhusu mchezaji aendelee kucheza akiwa ameumia.
Na unajua kitu kimoja, ukimsikia dokta ameshindwa kabisa kusema sababu ambayo ilimfanya Fei akapata hiyo injury, lakini mimi na predict kwamba Fei tangu ameumia kipindi kile yuko Yanga, Fei amekuwa anacheza na maumivu. Unajua tangu ametoka injury Fei kiwango kimedrop, yani hatujamuona yule Fei ambaye alianza ligi dhidi ya KMC, dhidi ya Ruvu Shooting, alikuwa ni Fei wa moto kweli kweli, lakini tangu ametoka injury Fei kiwango chake kimedrop, na naamini kwangu mimi kwamba huenda alikuwa anacheza na maumivu, na hii ni kwa sababu Yanga wanashindwa kusacrifice. Kama Fei labda anatakiwa kwenda kufanyiwa upasuaji labda tuseme nje ya nchi, Yanga wanaangalia kwa kipindi hicho walikuwa wanamkosa mpaka Ntibazonkiza. Sasa unaangalia ukimtoa Fei unabaki na nani? Mtu ambaye atakuwa anaichezesha timu pale, nani atakuwa anapika nafasi kwa Mayele kuweza kufunga magoli? Kwa hiyo nadhani watakuwa wanasubiri labda kufikia hata mwishoni mwa msimu waende wakamfanyia surgery. Tumeona vilabu vya nje wanafanya hivyo. Marcus Rashford alicheza msimu uliopita akiwa na injury ya bega, alikuwa hawezi kuruka juu kuwania mipira ya juu, lakini msimu ulipomalizika wakaenda kumfanyia surgery mwishoni mwa msimu. Tuliona upasuaji unafanyika. Kwa hiyo hiyo waga inatokea kwa vilabu kwamba wachezaji muhimu wanacheza almost hata msimu mzima wakiwa wana majeraha, na hii vilabu vinakuwa vinaogopa kwenda kuwafanyia upasuaji katikati ya msimu na kuweza kupoteza ule uwezo wao na mchango wao katika timu husika.
Job.
Sijajua length ya injury itakuwa kiasi gani, yaani majeraha yake atamweka nje kwa muda gani. Kwa hiyo nashindwa kuzungumzia sana effect yake itakuwaje, lakini naamini kwamba Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo imepitia majeruhi wengi sana msimu huu, so pengine wanaweza wakakop na majeraha ya Faisal kwa wakati huu. Labda sijui.
Hajaumia kwenye timu ya taifa, yaani kwa historia ya maumivu yake inavyo, ukiangalia
Kwa mchezo uliopita sikacheza wa national team.
Kacheza.
kacheza, lakini inaonekana kama alicheza hakuwa fiti.
Kwa nini?
Nani alijua kama ana majeraha wakati anacheza? Hiyo ndio
Umemsikiliza daktari vizuri?
Kama umemsikiza dokta vizuri Job,
Kwa hiyo wachezaji wafanyie
Umemsikiliza daktari vizuri?
unajua kuna wakati tujaribu kung'amua baadhi ya vitu kidogo.
medical check up.
Kama alikuwa anacheza, kama alikuwa ana injury mpaka tangu anakuja pale, kwa nini walimchezesha mechi iliyopita?
Labda ndio imekuja kubainika zaidi.
Kwani hawapimi wachezaji? Hawapimi?
Basi unajua kama imebainika baada ya mchezo, maana yake unajua wachezaji nao, wachezaji wengi wa Tanzania hawajijui miili yao. Kuna wakati alitakiwa kujua kama labda hapa nina shida fulani, na viashiria vya shida fulani, sitakiwi kucheza au nifanye check up na vitu kama hivyo. So lakini ni mchezaji by the way. Injury ni kitu ambacho sio rahisi kukikwepa.
Ni kawaida. Yeah.
Yeah, injury ni kama ajali katika maisha mengine ya kawaida ambayo tunasema hayaepukiki. Unaomba Mungu tu asikukute. Kwa kama amemkuta, kinachofuata ni kumwombea apone kwa haraka. Ukitaka kujua aliumilia wapi, timu ya taifa au Yanga wapi, doesn't matter anymore.
Okay, bado tuko nawe kwenye mahakama ya michezo. Kumbuka hii ilikuwa ni kuelekea mechi ya kesho Stars dhidi ya Sudan, na kuhusiana na hali ya kiungo Faisal Salum, daktari wa timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Dr. Kasongo akitoa ufafanuzi juu ya majeraha ambayo yamemweka nje Faisal Salum ambaye tutamkosa kwenye mechi ya kesho, lakini mechi iliyopita alicheza na tutaendelea kufuatilia kuangalia juu ya jeraha lake lilivyo na mambo mengine yanayohusiana na hilo.
na anaweza pia akaikosa hata mechi ya Simba. Unamsikia dokta anakuambia ni msuli mkubwa kati ya ile misuli mitano sijui.
Siku nyingine muulize dokta, wachezaji wanapotoka kwenye vilabu vyao kuja katika timu ya taifa, je, huwa wanapimwa au wanakwenda tu moja kwa moja?
Wanapimwa.